Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hii ni Kismat Online TV. Mtazamaji wa Kismat Online TV, kama kawaida mnakuwa mnafahamu sana kwa wale ambao mnakuwa mnafuatilia mambo ya kupendana pendana, mapendeko na vitu kama vile, kwamba kila tarehe 14 ya mwezi wa pili kila mwaka inakuwa ni siku ya wapendanao duniani, ambayo hii wazungu wanaita Valentine's Day. Wengi wanakuwa wanajiuliza chimbuko lake ni nini, ilitokana na nini na vitu kama hivyo. Lakini sikukuu hii ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 14 Februari kila mwaka ina mzizi wake. Historia yake imeanza karne ya 3 huko Roma, ambapo alikuwepo padre ambaye alikuwa anaitwa Valentine, ambaye akaja kuheshimiwa kama mtakatifu hasa tarehe hiyo ya 14. Na inasemekana kwamba Kaisari wakati huo alikuwa Claudius wa pili. Yeye aliona kuwa askari mkakamavu ni bora zaidi ni yule asiyeoa wala kuwa na familia, yaani kapera. Hivyo alipiga marufuku ndoa kwa askari, lakini Padre Valentine yeye alipinga jambo hilo na hivyo kuendelea kufunga ndoa kisirisiri kwa askari. Mfalme Claudius alipopata habari hizo aliamuru Padre Valentine akamatwe na kuuawa. Pia kuna hadithi nyingine ya kwamba akiwa gerezani Padre Valentine aliandika barua ambayo ilikuwa na salamu za kwanza za Valentine kwa binti aliyekuja kumsalimia gerezani, na mwisho wa barua hiyo alihitimisha kwa maneno kutoka kwa Valentines wako. Tokea hapo sasa Padre Valentine ndipo ikatokea anakumbukwa kama mtetezi wa wapendanao na sikukuu yake kuadhimishwa kote duniani. Sasa kuifahamu zaidi siku hii na historia yake, Kismat Online TV tunamsogeza kwako askofu msaidizi wa jimbo Katoliki la Bukoba, ambaye anaelezea historia na chimbuko la siku hii ya Valentine sambamba na inavyosherekewa kwa hivi sasa.
Hili tokeo la Valentine Day, licha ya kwamba Warumi nyakati hizo za miezi ya pili, ya tatu, ya nne, hapo baridi inaisha, ndio watu wanaanza kupendana kupendana, lakini hasa siku yenyewe ya Valentine ni kwamba kuna mfalme mmoja, mfalme mkuu wa Kirumi alikuwa anaitwa Claudius, Claudius wa pili, katika karne ya tatu. Alikuwa mkatili sana, alikuwa mkatili sana, na sio tu mkatili, alipenda sana kupigana. Hivyo alikuwa anapigana kushoto na kulia, kushoto na kulia, mpaka vijana wakaanza kumkimbia, mpaka maaskari wakakosekana. Sasa kadhania kwamba hawa vijana wanakataa kupigana kwa sababu wanafunga ndoa, hivyo hawataki kuacha familia zao. Hivyo akapiga marufuku ndoa zote, hakuna kufunga ndoa. Vijana wote wenye umri wa kupigana kufunga, hakuna kufunga ndoa. Akishapita umri wa kupigana ndiye aende kufunga ndoa. Kwa kweli vijana wengi wakateseka, na hakuna mtu hata mmoja aliyejaribu kupinga, walimuogopa, alikuwa mkatili sana. Sasa kulikuwa na padre mmoja, padre wa kawaida tu, alikuwa anaitwa Valentine. Huyu akaanza kuwafungisha ndoa kisiri kisiri kabla hawajaenda vitani. Anafungisha wengi tu, wengi tu, walau wanakwenda tayari, hata kama yuko vitani anajua yuko mpenzi wake kule nyuma. Basi sasa ndio wakaja wakavumbua kwamba huyu anafungisha watu ndoa, akamshika akamweka mahabusu. Sasa akiwa mahabusu mle, ndipo wanasema, najua wakati ule mapadri walikuwa bado wanaoa, akampenda binti mmoja aliyekuwa ni mtoto wa yule aliyekuwa anamweka, aliyekuwa anasimamia ile mahabusu, na yule binti alikuwa ni kipofu. Akampenda tu kipofu yule. Sasa akaandika kwenye kakanani ka rose keupe kwenye ua jekundu, kwa sababu hakuwa na kalamu, hakuwa nini, akasema be my Valentine. Akaandika tu kwenye kale ile ua lile be my Valentine. Hiyo ni story za nyongeza hizo. Basi akaiacha pale. Baadaye kesho yake kwa kweli wakamshika, wakampiga kichwa na marungu, wakamuua. Sasa Papa Gelasius katika karne ya 5 akamtangaza, yani jina lake likaenea sana kama mtu ambaye alipigania wale wapendanao, alipigania ndoa. Akamtangaza kuwa mtakatifu na akaweka sikukuu yake kuwa tarehe 14 Februari. Sasa alipoiweka na ile ya Valentine, na ndio wanasema yule binti baada ya yule kufariki, walipompa kale kanani kale karozi kale kekundu kale, akapona, akaanza kuona. Basi ndio akafanya siku hiyo ikawa siku ya wapendanao, tarehe 14 Februari, ambayo ni siku ya Mtakatifu Valentine ambaye alipigania ndoa dhidi ya dhalimu Mfalme Claudius, ikawa siku ya wapendanao. Tangia hapo ikaendelea karne ya 5, ya 6, kaenda inapanuka panuka, wengine sasa hawakumbuki, ila wanaoanisha siku ya Valentine na rangi nyekundu au maua mekundu. Ni kwa sababu ya historia hiyo. Hii ya historia nyekundu hiyo huenda ilikuwa imetengenezwa tengenezwa, lakini walau yule padri alikuwepo, na yule padri alipigania ndoa, na yule padri alitangazwa mtakatifu. Ndio chanzo cha siku ya Valentine. Yeye alifariki katika karne ya 3 ambayo ni miaka 400 na kitu. Hapo ndipo alipokuja kutangazwa kuwa mtakatifu. Alafu kitu kingine kwamba no, 300 na kitu, 369 ndipo alipouawa. Na alikuwa ni wa dola ya Kirumi, Yaani huyu nani mfalme alikuwa mfalme wa dola ya Kirumi. Na tunapoongea juu ya dola ya Kirumi, ongea juu ya Roma ambayo ni Italia, lakini ilikuwa imeshasambaa kwenda ikaingiza Ujerumani, ikaingiza mpaka Palestina, ilikuwa imeshakuwa kubwa. Lakini makao makuu pale mambo yalipokuwa yanatendeka ni pale Roma, katika nchi ambayo leo ni ya Italia. Kuna tofauti kwa sababu watu wanageuka. Nyakati zile kwa mfano walikuwa ni watu wanao hasa wakati wa Kristo, wakati ule walikuwa ni watu waliokuwa kupenda ilikuwa ni kupenda kweli, wanaita romance. Yani walikuwa wanapendana, wanaandikiana barua, wanafanya nini. Siku hizi bahati mbaya hii Valentine inakwenda haraka mno. Yani wanafanya vitu ambavyo bado hawajafikia. Unakuta wanaopendana badala ya kufanya utauwa kujitayarisha, wanajitumbukia mle ndani. Hivyo ndio inakuwa ambayo kidaiti. Yani badala ya kuwa Valentine, badala ya kuwa siku ya mapenzi, inakuwa siku ya ufuska, na hiyo ni mbaya. Ndio shida tulionayo leo. Bado kuna wanaopendana vizuri, lakini kuna wengi badala ya kufanya siku ya wapendanao wanafanya siku ya ufuska. Na ufuska sio upendo hata kidogo. Ufuska sio upendo. Ufuska ni watu wanaofanya tendo la ndoa bila kuoana, bila kuwa na ndoa rasmi ambayo ni nzuri ya watu wawili, ila wanaoana tu. Hata kama wewe ni Muislamu na wanawake wawili watatu, lakini walau mko rasmi. Lakini wale wa kukutana kutana tu naenda enda, hiyo tunaita ndio umaraya huo. Hiyo sio Valentine, ni siku ya mapenzi ya dhati ambaye ana mtu anayempenda na anataka aishi naye maisha yake yote. Hiyo ndio Valentine. Aishi, anataka au anaishi naye maisha yake yote, au ameshaoana au hawajaoana, lakini anataka waishi maisha yao yote. Ana upendo wa dhati, sio upendo wa siku moja ya ufuska ufuska, hapana. Kwa sababu watu wanaithamini sikukuu hiyo, nasi inakuwa siku ya kusisitiza hasa juu ya utakatifu wa ndoa, juu ya utakatifu wa ndoa, na kwamba siku ya Valentine sio siku ya kujiachia, kwa sababu huyu alikufa shahidi kwa kupigania ndoa, kwa kupigania ndoa takatifu ya watu wawili wanaopendana, wanaoamua kukaa pamoja mpaka maisha yao yote. Na vile vile walipigana, hawakutaka kukaa pamoja kienyeji, walikuwa wanapigania wafunge ndoa, licha ya kwamba yule mfalme alikuwa amekataa. Hivyo yeye alikuwa anawafungisha ndoa takatifu ili wabaki watakatifu. Hivyo tunapigania siku hiyo kwamba iwe siku ya wapendanao wanaopenda kufunga ndoa takatifu, sio kuponyoka ponyoka huku kushoto na kulia. Wakati tunashirikia sikukuu hii, kwanza tuwaombee wale ambao ni wachumba. Ni wachumba. Wajue kwamba wao kama wachumba wafanane kama wale maaskari, hawakuishi pamoja kabla ya kuoana. Wale wachumba wapendanane, wajitayarishe, wapate mafundisho ya ndoa, wajitayarishe kabisa hata kisaikolojia, wajitayarishe kabisa ili siku wanapofunga ndoa wafunge ndoa ya dhati ya maisha ya kukaa pamoja, iwe ije jua, ije mvua, ije ugonjwa, ije afya, ije umaskini, ije utajiri, wajue kwamba watakuwa kitu kimoja. Hiyo ndio jambo muhimu sana. Na wale walio ndani ya ndoa wajue kwamba ukishachagua wa kwako ni wa kwako huyo tu. Hakuna mambo ya mchepuko, hakuna mambo ya nini, ni huyo na huyo umpende. Kama unataka anayevaa vizuri mvalishe vizuri, kama unataka anayenawa vizuri mnawishe vizuri, lakini huyo ndio wa kwako, wengine wote nje. Wazuri wataendelea kuzaliwa, wanaume na wanawake, lakini wewe umemchagua huyo, hiyo ndio wa kwako na usiende mahali pengine. Kwa Tanzania wote ni kwamba nawaomba siku ya Valentine iwe siku takatifu. Wale walio ndani ya ndoa ndio siku ya kuuisha ule upendo wao ndani ya ndoa. Wale wachumba ndio wakati wa kuuisha utakatifu wa ndoa watakao kuja kuifunga. Hiyo ndio ujumbe wangu kwa watu wote wale hasa ambao wana uhusiano wa kimapenzi. Mungu akubariki na tukashukuru kwa kueneza mambo matakatifu, mambo ya utauwa, mambo yanayojenga familia, kwa sababu familia ndio msingi wa jumuiya yote ile. Ikiharibika na dunia imeharibika.
Mtazamaji wa Kismaty Online TV, hiyo ndio maana halisi ya siku hii ya wapendanao duniani, Valentine Day, ambayo huadhimishwa kila tarehe 14 ya mwezi wa pili katika maeneo mbalimbali duniani. Kwa mastori zaidi na matukio mbalimbali, endelea kufuatilia channel hii kila wakati, kwani yapo mengi ya kukufaa. Hii ni Kismaty Online TV.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.